Nikimalizia, viongozi wa kisiasa nataka kuwapa onyo, hamtatumia wanadamu wetu, damu ya wanadamu wetu haitachezewa karata.
Takriban majuma matatu baada ya shambulizi la kigaidi kutokea katika sehemu za Juhudi katika sehemu za Mpeketoni Lamu, shughuli za kawaida zingali zajikokota kurejelewa baada ya wengi kugura makwao na kufika katika shule ya msingi ya Juhudi ambapo wamekita kambi kwa kuhofia usalama wao. Tulipofika sehemu hizi na kuwahoji, tuliona hali ambayo ni ya kusikitisha mno, wakituelezea jinsi ambavyo wao hurauka mapema ili kuwapisha wanafunzi na walimu ambao hutekeleza shughuli zao za kila siku katika shule hii.
Karibu na huo msitu pahali watu wamejitokezea, na mimi kuja nikakutana na wanaume karibu na kwa jirani yangu. Nilipoangalia hivi nikaona wale wako na uniform, wengine sio kama uniform, nikaona wale wamekataa maaskari. Na kwa vile bado kulikuwa na taharuki, kwa vile walikuwa wamechinja watu pande hii ya Widhu, sasa nikahofia wale wanaweza kuwa sio maaskari. Kusimamishwa na wao, nikaona vile wamejibehave, mimi nikatoroka nikarudi na nyuma. Sasa wamenifuata tena mbio sana, lakini kwa bahati nzuri, kwa vile mimi naelewa hiyo area vile imekaa, nikaona siwezani na hiyo mbio yao, nikajificha kwa kituka. Wao wakaja wamepita kabisa, lakini kupita kuangalia wakaona hapana, huyu mtu hajapita hapa, wakapiga risasi.
Tembezi yetu katika sehemu hizi yalisadifiana moja kwa moja na mkutano mkubwa ulioandaliwa na Kamati ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano ikishirikiana na Kamati ya Usalama katika kaunti ya Lamu. Na tulipowahoji baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Sasa nimepikisha hapo, tupewe serikali ya kutosha, KPR ya kutosha, ndiye turidhiki, sababu siendi tena kwa kuenda. Hata nilivunjika mguu juu ya kutoroka, nimesema sitatoroka tena.
Kwa upande wake, Mungai Kagoiya ambaye ni mwakilishi wa vijana na msemaji wa vijana katika kaunti ya Lamu na pia mwaniaji wa kiti cha wadi ya Mkunumbi, alipopewa fursa alikuwa na haya ya kusema.
Fathers being butchered like chicken in front of their children. And there came a point where we had decided, sisi kama vijana, wazazi wameng'ang'ana nasi, wametufundisha, wametusomesha, tumefika hata university. Haitowezekana kwamba yale matunda ambayo walistahili kuyala hawatakula kwa sababu wameuawa. It is known and it is going to remain in the books of history that the youth of a nation, they are there to be warriors to protect their people. And we are saying this without fear of contradiction. If the law is not ready to protect us to the latter, we will take that responsibility to protect our parents. Najua tuliongea mitandaoni, tukaandikwa majina mimi na 10 wenzetu, na tukapelekwa DPP, DCI kwamba tunachochea watu. Lakini nataka niiweke mchana kweupe, jua la mtikati, kwamba sisi hatuchochei mtu yeyote. Kuna uchungu ambao uko hapa, mtu ajapo kunambia kwamba mimi mtoka bara, nikitoa kitambulisho cha kwangu kinasoma wapi? Mpeketoni Lamu. Kiswahili changu wasikia kama Mkikuyu. Sisi wote ni Wanalamu na tusigawanywe na watu wawili watatu wenye ubinafsi na unafiki wakuja kujitwalia mashamba, wakuja kujitwalia viti vya kisiasa. The life of a person, and I quote the late George Saitoti the professor, may his soul rest in peace, that there comes a time when the nation is of greater importance than any individual. Na kama hii ardhi ni ya mtu mmoja, asiwe sababu sitamuona baba yangu akizeeka na kula matunda ya kunisomesha mimi kama kijana wao. Tunataka kusema hivi, pesa zote ambazo hukusanywa, iwe nyumbani, iwe na serikali na mtu yoyote, ni pesa za kumlinda mwananchi. Manake wewe unatafuta pesa, unalima ili upate chakula, usife njaa. Kweli uongo? Kwa hivyo basi, kama hiyo pesa haitatolewa kuwalinda wananchi, ile kodi tunalipa kama wananchi basi itakuwa haina maana. Na ndio maana tunasema hivi, kama msitu wa Boni ndio sababu kuu ya kwamba kizazi chetu kitaangamia, kuna suluhu nyingi. Wanyama si eti wana maisha makubwa kuliko binadamu. Ule msitu kama hauwezi kuchomwa, ambapo hatupendekezi kwa kuwa sisi pia ni wana mazingira. We have high voltage power, ile inaenda port. Tukiweka nyaya 6 hakuna mtu atawahi vuka hapo.
Because hatutaki kujikita kusema kwamba they are not terrorist ama they are not Al-Shabaab. Hatutaki kusema hivyo, maanake huko kutakuwa ni kuchochea. Kama basi ni wale magaidi, kugawanya mahali mwanadamu anaishi na msitu, wanadamu wetu walindwe. Inasikitisha sana kwamba mamangu atalala hapa, asubuhi amuondokee dadangu akija shuleni hapa. Hiyo ni picha mbovu. Hawa watu si wategemezi. Hawa watu ni watu ambao wanajifanyia kazi kwa mikono yao. Na niseme hivi nikimalizia, viongozi wa kisiasa nataka kuwapa onyo. Hamtatumia wanadamu wetu, damu ya wanadamu wetu haitachezewa karata. We are not going to take it for granted. Hatutaruhusu mtu ati unakuja, na ninajua kwa nini watu wanauawa hapa. Hii ardhi watu hawajapewa. Kwa hivyo ukimshtua mtu akienda hata rudi, manake si yake. Kwa hivyo ukimpa mtu ardhi hata auawe, vizazi vyake vitaifuatilia. Kwa hivyo tupewe title deed mahali hapa, alafu ikiwezekana kila nyumba 10 kuwe na reserve wa polisi, because sasa hata tukiweka kambi moja widho, tuseme wakija kuvamia huku watakuwa watu washauawa kabla response ikuje pengine. Kwa hivyo tuwekewe kambi, na pamoja na hivyo tuongezewe maafisa wa KPR. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Daktari Samuel Kobia ni mwenyekiti wa kamati ya uwiano na utangamano wa kitaifa.
Ningependa kusema sisi tukiwa NCIC, we are in solidarity with you kwa uchungu huo mnayo, bitterness hiyo, na ni vizuri kuwa na bitterness kwa sababu mtu hawezi kuchinjwa akiwa ni baba au ni kijana au ni nani, alafu useme huna bitterness. Hakuna mwanadamu kama huyo. Kwa hivyo ni sawasawa kabisa kuwa na bitterness, kuwa na uchungu wakati huu na ule utaendelea kwa muda mrefu, najua hiyo. Lakini pia uchungu ule tunao usiwe ni uchungu unaweza kutuzuia sisi tusiweze kupigania haki zetu. Okay? Ni lazima tuwe na uchungu, lakini pia tuwe na nguvu na nia ya kupigania haki yetu. Hiyo ni nzuri na muendelee namna hiyo. Lakini ningependa kusema kwamba na ni kijana huyu ndiye alisema hapo wakati alikuwa anazungumza, kuna ile tunaita kwa kimombo trauma. Trauma ni kusema kwamba kama unaona mtu akichinjwa, vile unasikia na vile unaona, hiyo inaweza kuendelea mpaka ikapatiwa hata vizazi vyenu na miaka na miaka. Kama haitatatua, hiyo inaweza kuwa ni shinda moja ile itawafanya msiweze kujipigania. Kwa hivyo jambo moja lile ningependa kusema tukiwa NCIC, tutaanzisha mradi wa kuwasaidia kwa ile tunaita healing and reconciliation.
Wengi kati ya waliosimama kuzungumza na kuelezea hisia zao walionekana kukionyesha kidole cha lawama kwa masuala ya ardhi ambayo yanaonekana kuchangia mgogoro ambao unazidi kutokota, huku wakiomba serikali kuweza kuhakikisha kwamba wamepewa hati miliki za mashamba na ili hali hii iweze kutatuliwa kabisa.
Ofisi ya National Land Commission. Najua independent commission kama yako. Sijui ule sana huko, lakini kama yawezekana kuna maswali mawili tu. Kwa nini ripoti yao haijakuwa implemented? Number 2, wakati kulikuwa kunaanza kufanywa county commission, county council, county government ilikuwa inasema inaanza kugawa mashamba, Amranch ilienda.
Nikiripotia Faragha TV kutoka katika kaunti ya Lamu, mimi ni Sudi Sheikh Mungai Kagoya.